Pepo. Unanipata sasa? Huyo mama, ujue kuna mambo mengine hata nikikufundisha hapa ama nikikueleza utaona hii mzee saa ingine kuchanganyikiwa. Huyu mama amesumbuka na mtoto sana. Msichana mkubwa sana sana. Sasa yule msichana akakajifanya kama yani kama mwendazimu azimu na kama chizi chizi na si chizi. Shida imetoka wapi? Shida ni ya mama yake. Huyu msichana, huyu mama yake alirudi kwao. Na aliporudi kwao akaanza kufuatwa fuatwa na jamaa. Na vanga bana bachufune. Sasa yule mama akatoboa mlango hapa. Ukacha wangira mkono, akifunga anarudi anaingiza mkono anafunga anaishi. Anaenda huko Luvuneni akapata mimba na akazaa mtoto. Alipozaa yule mtoto akakaa akakaa, mwisho mtoto akaanza hataki nyumba. Haya wakang'ang'ana na maombi, wakang'ang'ana na maombi, katika Yesu tumevunja madhabahu, tumeteketeza, tumesambaratisha. Ile mizimu inawaangalia tu. Maana ile roho haiwezi enda kama hujaijua. Haleluya. Hata kama ni majini, majini haiwezi toka kwa huyu mtu kama hujajua hii majini aina gani. Hata kama ni pepo ambayo ni bubu, wewe unakemea pepo chizi, kumbe ni pepo bubu. Haleluya. Unakemea pepo kifafa, kumbe si pepo kifafa. Unanipata? Maana maroho za agent huwa kama kifafa. Unanipata sasa? Sasa yule mama nilipomwangalia akamwambia mama, hata kwani hata hii mtoto kwani hata ako na shida? Hai, nimemzungusha kwa maombi lakini sasa nimeambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Mwambie sasa kama utaelewana na mimi, mtoto atapona sahi sahi. Unajua nini? Hey. Nyumba yangu ni safi, namtengenezea godoro, nampatandikia vizuri. Mtoto akikuja halali kwa godoro. Analala wapi? Analala chini. Akilala chini. Asubuhi akiamka, napangusa, najipangusa, najipangusa, najipangusa. Mwambia mama, sona kwa dada, hata hakuna ufunuo. Hata ufunuo kwa hada kwa mtumishi wa Mungu. Naambia mmoja sasa hata mtumishi wa Mungu na wote wabonyero. Oh. Ndio kwa bonyero hada. Sasa ni hivi. Alafu
Mwana uchangira hasara. Hata wadata kama saisanu na wachongira mkono tamwata nitamwane chatokana na. Lakini nebe ni mnuka mtendezera nungu.
Ndulale kitandeni. Okinibadilishe ngara nginde ukunda nguo rachwa kwa nibadilishe ra blue blue.
Hata wabelala ndu.
Mwambia mama, Bwana ananiambia hivi, huyu mwana hapana kumvaia nyumbani. Kumvaia luvune. Na ulipomzalia kwa luvuna, sasa kwa ndenganisha luvuneni ukajipangusa vile mada. Ngoko mwana wewe jipangusa. Ai! Na sasa kwa kifuma na katoboa mlango. Ndio hivyo hivyo anakujaga ametoboa mlango. Ai? Tangu kanilombie uho. Umeamini hapa?
Tabu kwa beni vanga mwaluvuni tabu nede kamse
Nebonya baada basi. Kubaliana na hiyo mwana mtoto amepona. Tabu ndio kumwambia mtoto amepona mama. Kuna wewe hayo sio kuwekelea vikilia mkono. Mungu mwana hiyo kesi dameria. Na shai kilo naona imeondolewa. Faili imetupwa. Hiyo kesi imeisha. Siku hiyo hiyo tulipoachana. Wewe tabia simu.
Tumishi na kuchopesha na kaja sasa hivi. Ai. Kumtumishi Mungu mwana wala kitandeni.
Ndera mkelo kishao. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mambo ambayo wewe mwenyewe hata wacha mambo ya kutabiriwa wewe mwenyewe Unajua watu wamezoea mambo ya kutabiriwa sarakasi. Ha? Profesa. Profesa baba, profesa. Ndio nitakutabiria. Nimekutabiria mambo ya gari. Koko nandigira bwana kazi mpaka kukuiga. Eh? Bwana sasa maono yako nimerenew. Utafanya kazi mpaka ndalala.